Sasa mimi hata mahali pa kulala imebidi ile nyumba ambayo tulijenga na gavana yetu ya bao pale ndio nafaa kuenda kulala, kwa maana sasa sifai kulala official residence because I'm not an official of the government. So ni kwa hisani, kwa maana nimeona yale mambo yameandikiwa barua ya EACC, ningependa EACC wanisaidie nijue mipaka yangu, wanisaidie nijue kama nafaa kulala katika lile boma la serikali, nielewe kama nafaa kubebwa na lile gari la gavana wakati tunaenda mahali. Kwa hivyo ningeomba EACC wanisaidie pia mikutano, nielewe ni mikutano gani official ambayo ningefaa kuwa natumia, kwa maana sasa mpaka hapo imefika, mimi nimeona napitia ile inaitwa GBV, gender based violence. Kwa hivyo gender based violence sio ya wanawake peke yake, hata mimi kama mwanaume sasa napitia hiyo gender based violence. Sasa mimi nashangaa mpaka kuanzia hiyo barua ilipoandikiwa EACC, mimi nakaa nyuma ya tent. Mimi sasa sibebwi na gari lile la gavana tena, sipatiwi lift na yeye tunapoenda mkutano, inabidi natafuta aidha ile boda boda chap chap. Na pia sasa kulala imebidi yeye analala residence official, mimi naenda kulala nyumbani kwetu ambapo tume.